Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, naam ni Mr. Official Lorenzo Mnyama, oje mtangazaji wa Moz Public TV. Ase, hii ni Moz Public TV ambayo inakuletea vipindi ambavyo vina shine kwa muda wote ase. Hapa tupo Chenko VIP, so Mixer Salon. Tuko hapa na wana ambao tunaishi nao ase. Tunaishi kinyama sana kinyamwezi. Tuna blaza hapa ase, ukimcheck tu mwenyewe gharama zake ase. Siwezi nikasema labda tunaye, tuanze na salamu mengine nafuata. Blaza, habari za size?
Salama. Kwema.
Ya, kwa mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine hapo fresh sijue.
Hamani ipo lakini.
Ndio.
Na labda hapa Chenko wewe unahusika kama nani?
Mimi ni katibu hapa.
Wewe ndo katibu ambaye unatupa ratiba zote.
Ndio. Ndio.
Labda naona una kitabu, kitabu hicho kinahusiana na nini?
Kitabu hichi ni cha wale ambao walioweka nani. Tumeandika list nzima ya watu ambao watakaoweka pesa kwenye sherehe ya Chenko VIP party.
Labda wameshaweka au bado? Ndio maana ni watu wachache sana. Sasa ninavyosikia sherehe yenu mmeandaa ni kali sana. Afu nikitazama hapo ni watu wachache sana.
Ndio. Inategemea, si unajua pesa ndio kila kitu, kwa sababu huwezi ukamlazimu mtu awe nani aweke pesa kama yeye ana ni mpaka uwafikie kuwa na watembelea kwa sababu ya nini ya kuweka pesa, kwa sababu kama hujamfikia mtu hawezi akaweka hela, na tunajaribu kuwapigia namba ya simu, tukipata mawasiliano nao, kama wataweka kama hawaweki, hautamlazimisha mtu, kila mtu kupenda yake, lakini inabidi kwanza ufike kwanza muulize vipi jamaa utaweka, kwa sababu nani kipindi hichi ndio inatakiwa tufanye nini, tuweke hela. Sasa
I say labda unapendelea kinywaji gani sana ukiwa kwenye masherehe?
mimi napendea soda. Ndio.
Sio pombe, kwa sababu unaona tuko kwenye kamera zetu za Moz Public, unaweza kutuficha kwa sababu gani?
Mimi sio mtumiaji wa pombe. Nilikuwepo lakini nimeshaacha, nimekuja nimebadili mazingira kwa sababu ya nini? Pombe sio nzuri kwenye afya yangu. Ndio kwa maana nimeona bora niwe mtumiaji wa soda tu.
Nikumbuka hapo nyuma kuna mtu ambaye nilianza naye Mr. Chenko aliniambia kwamba kuna pombe mpaka unaumwa. Sasa unakubaliana na hiyo kauli kusema unakunywa soda nyingi mpaka unaumwa? Ise, hiyo ni kweli?
Hamna, mtu anatumia soda kiasi ambacho anachojisikia. Na kama wewe unatumia, wewe ni mlevi, kama kuna wale ambao wanatumia pombe na anatumia kiasi chake ambayo yeye anajua. Kwa hiyo huwezi ukalazimisha watu wote watumie soda.
Na labda nyinyi mmejiandaaje sasa hususa kwenye sherehe?
Sherehe yetu tutasema tu kanajua wale ambao watakaweka pesa waje tu. Kwa sababu ya nini? Sherehe tumejipanga vizuri sana. Ni sherehe moja ambayo itakuwa kabambe sana, kila mtu anatakaga kuja kuangalia mfano jinsi sisi tunavyojipanga. Kwa hiyo tumejipanga, sherehe ni kubwa sana.
Labda kwenye sherehe hiyo tutaenda kuona masuala maandazi nini, kama vitu kama hivi, kuna maandazi, makaranga, maji, watu wanaingia, sijui na wewe umejiandaa hivyo hivyo au inakuwaje?
Ya maandazi inawezekana kwa sababu si wajua sherehe nyingi za hapa kempu Nyarugusu ishakuwa ndo kama kawaida hivi. Unaona? Inawezekana na labda isiwezekane, lazima tuje kiutofauti.
Labda umejiandaaje kiutofauti kutokana na mambo unayoyafanya wewe kama wewe, na sherehe zinazopatikana hapa nyumbani nyingi sana tunazoea kuona sana masuala ya maandazi nini, labda wewe unakuja na kasi gani na kuonesha watu labda Chenko VIP ni kitu ambacho wanaleta ni ubunifu wao wenyewe?
Kila kitu ni mpango na inawezekana tusiweke sasa tusiweke, kwa sababu lazima tuje na ubunifu wetu sisi wenyewe. Unaona, kwa maana sherehe nyingi hapa kambini, nikizani mimi nishabahatika kuingia kwenye sherehe nyingi tu, makundi ambayo nani ambayo yapo hapa nani kambini Nyarugusu. Wengi wanaweka maandazi, unakuta karanga, soda nini kama hivyo. Lakini sasa sisi hamna andazi. Ndio.
Labda kuna nini ambacho unatuwekea kwa kuanza nacho?
Hamna, hiyo lazima mtaiona kwa wale ambao watakao kuwepo siku hiyo ya sherehe.
Watu wengi wanasema hivi kwamba tunapokuwa tunakutana na watu ambao wanaandaa sherehe nyingi hapa nyumbani, wanataka kuweka kama brand kubwa sana, lakini tukienda kwenye sherehe tunaenda kukutana na mambo ambayo hayapo kama jinsi walivyokuwa wanatuambia hapo awali. Labda na yenyewe kwenu inaweza ikatokea hivyo, ikaja kuwa ni too much mtandaoni, watu wakawa wanazungumza mambo mengi. Labda wewe unawadhihirishia nini kutokana na maneno yako?
Cha kusema ni kwamba unajua kamati ikiwa imejiseti vizuri kila kitu kitakuwa sawa. Na kama kamati haijakaa vizuri mambo mengine yataharibika. Kwa hiyo sisi tunapenda kila kitu kiwe sawa kwa sababu kamati ni watu wazima ambao tunajielewa. Unaona, na sio kama zile sherehe nyingine unakuta waga unaweza ukaweka kiasi hichi cha pesa, unakia ndio kweli sherehe huwezi ukala sawa sana na pesa ambayo unaweka. Lakini watu wajue hilo. Sherehe ni kama vile tu ni kuenjoy tuseme. Sio eti ni sehemu unaenda ule ushibe kama vile nyumbani, sio na sio hotelini.
Kwa hiyo kama wenyewe wale ambao watakakuwepo watashuhudia, unajua hauwezi ukaridhisha kila mtu. Hauwezi ukawa ukatu eti ambao wameridhika, kuna wengine wanajua maana nini ya sherehe. Kwa hiyo wale ambao watakaokuwepo wataridhika, wale ambao watakaoridhika na waweza wakaridhika ndo hao hivi.
Kwa unakubaliana na mtu ile hela ambayo aliiweka ndo anaitumia kwenye sherehe au inakuwaje?
Tunaweza tukasema kiingilio kama vile 15,000. Hakuna mtu ambaye anaweza akaweza kula vitu vya 15,000. Hiyo ni gharama kubwa sana.
Gharama kubwa. Kwa labda mtu hela anayoiweka anaweza akala kawaida au akala chini hapo.
Ndio, ni lazima tuweke chini kwa sababu kupitisha mpaka kiwango cha kula 15,000 wewe una tumbo gani?
Aha. Ase, ni vitu ambavyo viko sawa. Tunamsikiliza Blaza, labda ni anamwaga cheche, labda anazunguka sana, kuna mambo mengine anayafanya, anajua yeye anachokifanya. Ase, ni kweli Blaza, hakuna mtu ambaye anaweza akatumia kitu cha chakula cha shilingi 15,000, lakini mimi naweza. Mimi kama mimi naweza hata 30,000 naweza kutumia. Kwa sababu kila mtu mwenye starehe yake. Kuna mtu anaweza akasema bana, mimi naweza nikatumia kreti mbili za soda au za pombe. Anajua hela ambayo aliiweka. Kwani kreti mbili za pombe zinagharimu shilingi ngapi?
Kreti mbili za pombe. Nikizani pombe imeshapanda bei kama sijasahau. Tukichukulia bei ya awali ambayo ilikuwepo ilikuwa ni 30, kwa hiyo kreti mbili ni 60,000.
Na tukizungumzia kwa wao walevi sasa, kwa sababu mlevi ni mtu ambaye huwa riziki saa zote lazima anataka apate. Yeye angalia ameweka kiwango gani cha pesa na angalia ameshatumia kiasi gani. Yeye anajua tu hapa bado nimefinywa, hela yangu haijakamilika. Sasa watu kama hao mkikutana nao 10 au 20 mle ndani, mnawamudu kweli?
Ndiyo, inawezekana hiyo. Unajua mlevi ni mtu ambaye unajua pindi mlevi hajanywa pombe unakuta bado ni mtaratibu sana. Kwa hiyo mpaka kumhudumu yeye afike kwenye kiwango chake cha pombe, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaweza kunywa kreti nzima mtu mwenyewe. Ndio inawezekana, kwa maana sisi sio walevi, hatuwezi tukajua. Lakini kumpatia mtu mmoja kreti nzima, du, sidhani.
Ya pale kuna kapo, kuna nini, na mtu anaweza akaweka hela watu wawili kwa sababu anajua hapa lazima niweke shilingi 30,000, hamna, acha tuweke 50,000 twende watu wawili. Kwa watakuwa na budget ambao wanaelewa wenyewe, tunaikata hapa mwanangu 25,000 25 tunaeneza 50 tunaunga kapo. Si inawezekana? Lakini
Kwenye sherehe yetu sisi hiyo inawezekana. Na sherehe yetu ndio maana nimekuambia toka mwanzo, kwa wale ambao wataka kuwepo lazima ndio watashuhudia makuu ambayo tutakuwa tumeyafanya, kwa sababu kila watu wanakujaga na brand yao. Sherehe yetu hii imekuja ni kiutofauti na itakuwa na utofauti mkubwa sana, tofauti na sherehe zingine ambazo zishafanyika hapa kambini Nyarugusu. Na kama tumeanza dau ya kuanzia 15,000, 30 mpaka laki huko, ndio gisi tumetofautisha hivi. Kwa hiyo tunaweza tukapitisha kwa sababu ya nini? Budget ni kubwa. Yaani ule wa 15,000 atajisikia naye kweli yupo kwenye sherehe. Kwa hiyo ndio.
kwa huko ndani kutakuwa kuna ubaguzi au kutakuwaje? Maana ukisema kuna wa 15, kuna wa 30, 50 au 60 laki. Kwa hiyo ndo watakuwa utofauti wao mle ndani unakuwaje kwanza?
So unajua ukumbi sote tutakuwa sehemu moja, lakini budget sasa. Kama wa 30 aweze akapewa sawa sana ule, tuseme ule wa 15 aweze akapewa sawa sana na sawa sawa 30. Ule wa 30 aweze akapewa sawa sana wa 60. Unaona tofauti ndio ambao ulikuwepo hapo.
Kwa hiyo ugawaji vyakula utakuwa ni tofauti na ugawaji wa vinywaji vivi.
Kabisa. Itakuwa tofauti.
Labda yule ambaye aliweka 60,000 akaweka laki anatumia nini ili labda aanze kusema bana, kumbe ningeweka hichi kitu nitapiga kabisa mpaka niseme nimeua kwa siku ya leo.
Hiyo siwezi nikasema kwa sababu ya nini, ndio maana nakwambia yule ambaye atakakuwepo ndo atashuhudia sasa. Kumbe ndo atajua kama nimeweka, kumbe nimeweka hela vizuri kabisa sehemu ambayo natakiwa, nimefika mahali pake. Na ule wa 15,000 akiona wa 60,000 wamepata vingi, ni lazima aelewe. Kwa sababu kile tumeweka hivyo kwa sababu ya nini? Uwezo unazidiana. Wa 15,000 kuanzia 30 kwenda mpaka laki huko, watu wanazidiana viwango. Sio kila mtu anaweza kaweka laki, sio ndio kila mtu anaweza kaweka 15,000. Wapo wengine unasikia mtaani kwa mkiweka basi hata 10,000, 15,000 nyingi, sio kama hivi. Lakini tumeona tuanzie 15,000 mpaka yule wa laki na atajisikia kumbe sherehe, si unajua VIP ndio hivyo. Kuna VIP, VVIP na VVVVIP kama hivi. Unaona?
Yala, sasa tuna swali la kizushi. Tunakwenda kuhitimu lakini hatuwezi tukakosa kuuliza swali la kizushi. Hivi nini maana ya VIP?
Maana VIP tuseme VIP ni lugha ambayo tuseme ni neno ambayo inaongeleka sana.
VIP unakuta ni kama vile kwenye tuseme tuchukue mfano duka. Kuna duka ambayo inaweza ikauza nguo za kawaida na kuna sehemu nyingine unakuta duka ama kuna duka kuna zile unakuta nguo ambayo unaichukua hapa hivi unaweza ukaichukulia kwa 30,000, ukaenda kwenye duka nyingine unakuta pia wanaandika VIP, unaweza ukaichukua talaki. Kwa sababu ya nini? Unakuta nguo ambazo ziko mule za gharama kubwa, labda tofauti tu ni yale tu na nini, muundo ni ule ule, lakini tofauti ni ile gharama tu ile. Unakuta VIP, nguo ya VIP ama sehemu zile za kulala mfano
Na labda nikukate kauli ndugu yangu. Mimi ninachotaka kupata ni kwamba ni unifungulie neno VIP, yani ile V ina maana yake, I ina maana yake na P ina maana yake.
VIP amna hiyo sijui.
Na ni kundi linaitwa Chenko VIP. What happened? Nini maana ya Chenko VIP? Hakuna mtu ambaye anaweza akaishi VIP asielewe maana ya VIP ni nini.
Unajua inawezekana hii inaitwa Chenko VIP maana
Kwa uelewa wangu inasema VIP ni very important person. Labda ni kweli sijui, labda nimekosea au nimepatia. Unaona?
ni hivi. Ndio inawezekana ikawa ni kweli. Unajua sijaifafanua kivile sana, lakini mpaka sisi tuweke
Tuseme tu lugha ambayo tunaiongelea Kiingereza hatuijui sisi wote. Labda tuseme tu ni yapi ambayo unakwenda kuachia ndugu zangu ambao wanakufuatilia kupitia Moz Public TV na wale wadau wa Chenko VIP.
basi. Unasemaje?
Ni neno gani ambao unakwenda kuachia kama usia kwa siku ya leo wana Chenko VIP na wana Moz Public TV?
Okay, cha kwanza naweza nikasema tunashukuru sana kwa wale ambao watakaokuwepo kwenye siku ya sherehe ya tarehe 16 mwezi huu. Karibu sana. Kwa hiyo najua mabadiliko ni mengi, tunaweza tukapangiliwa muda, labda mambo mengine akaja akatokea, lakini tunaamini siku yenyewe ndio hiyo itakuwa ni siku ya posho ndani ya wiki hii. Na sisi wana Chenko VIP tunawakaribisha sana kwa saluni, kwa sababu sio eti ndio sisi wa kwanza kufungua saluni wala nini. Saluni zipo nyingi, lakini tunawakaribisha wateja waje. Baadhi ambao washakuja hapo washashuhudia mazingira hapo sawa. Kwa hiyo na kuna nini kusema kweli kwenye TV ya MPTV naweza nikashukuru sana watu wazidi kuingiza subscribers pamoja na like na comment kama hivyo.
Okay, asante sana kwa kuchagua Moz Public TV.
Asante sana.
Okay, asante.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.